So what make or what the reason that why we should preach the gospel is our perspective in life, that we want to live what we are called for. Billy Bright kwenye article yake ya How You Can Help to Fulfill the Great Commission alisema hivi: no matter how many honors, awards, or achievement may be placed in your hands, nothing can even begin. Nimeibold your begin. Nothing can even begin to compare with this command of our Lord Jesus Christ to help take his message of love and forgiveness to every person, in every community, in every city, in every country of the world, and make disciples of all nations. Hata ungekuwa na awadi za namna gani katika dunia hii, hazita even kuanza tu kujaribu kulinganisha, it will not. Kwa hiyo kitu ambacho tunaweza kufanya ambacho kikawa ni cha thamani katika dunia hii kama watoto wa Mungu na kama Wakristo is to preach the gospel. Those all other awarded will be added advantages. Mungu atusaidie. Amen. Means of preaching the gospel. How can you preach the gospel? You say that you are a student. Yes. How can you preach the gospel? Unasema wewe ni mfanyakazi, ratiba yako iko tight sana. But yet you still have a way to preach the gospel in that busy, busy schedule. You are a child. Yes. Yeremia alimwambiaje Mungu? Yeremia alisema, Bwana, mimi sitaweza maana ni mtoto. Lakini bado Mungu akamwezesha na akafanya kazi ile ile ambayo Mungu alikuwa anataka afanye. Kama ukijitoa kwa uaminifu katika mambo ambayo nitasema hapa chini, basi tutakuwa tunalitimiza ili agizo kuu ambalo tumepewa la kuihubiri Injili. Means ya kwanza ya kuihubiri Injili nimesema kwamba is to support financially. Preaching the gospel is expensive. You should be ready to give out what God blessed you with. Kuhubiri Injili ni gharama. Tukisema tu sasa hivi hapa kwamba tutoke tuende kijiji gani cha ndani ndani, kuna gharama zinaambatana na hiyo outreach. Kwa hiyo ni lazima tujitoe kwa ajili ya kusapoti Injili iweze kuhubiriwa. Kuna ile Romans pale chapter 10 verse 15. And how can anyone preach unless are sent? As it is written, how beautiful are the feet of those who bring good news. Tena wahubirije wasipopelekwa? Maana iliandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Kuna watu ambao wako tayari kwenda, lakini wanahitaji kupelekwa. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako kwa ajili ya kuhubiri Injili, kwa ajili ya umisheni, basi utakuwa unaitekeleza lile agizo kuu ambalo tumepewa la kuhubiri Injili. Another means is personal contact.
In our daily routines, in your daily routine, you meet with different people. Kama wewe ni mwanafunzi unakutana na wanafunzi wenzako tofauti tofauti. Mfanyakazi the same, mfanya biashara the same. Hebu ongea nao kuhusiana na neno la Mungu. Share with them the word of God, his love, so that they get to know him as well. Usiingie kwenye basi umetoka hapa Dodoma mpaka unaenda Dar, jirani yako hujamwambia chochote na hujasema chochote. Angalau basi atajue tumeokoka, yaishe. A believer who understands the love, goodness and forgiveness of God and who has breathed cannot afford to keep quiet completely.
Amen. Yes.
Another means of preaching the gospel is to pray for the mission.
Mm.
You cannot do any ministry without praying.
Mm.
And you should devote time to pray for the ministry, for the mission. You pray that God will raise people who will dedicate or commit themselves to go to the villages, to the schools, to the universities, up countries, to the cities and countries, like these apostles, Luke, Paul, Silas, Timothy, and others who committed themselves to preaching the gospel. Tukiangalia tu hapa Dodoma, vyuo ni vingi, shule ni nyingi, watendakazi ni wachache. Ili tuweze kuwafikia kama ambavyo lengo la kanisa lipo, tunahitaji watu zaidi. Sawa, mimi siwezi kwenda, labda na wewe huwezi kwenda, lakini tuombe Mungu atupe watu ambao watajitoa kwa ajili ya kwenda. Tuombe kwamba Mungu atatujaza na Roho wake ili tuwe tayari kwa ajili ya kuhubiri Injili bila uoga. Pray for God to fill the church or us with his spirit for us to be able to preach fearlessly. Hapa kama mtakumbuka walioko kwenye grupu lile la kanisa, tulitumia ile video ya yule binti anayehubiri Injili airport.
Mm.
Nikawa nawaza, yaani ni moto wa aina gani ulikuwa unawaka ndani yake, maana airport watu wanakuwa kistaarabu. Yaani mpaka uweze kusimama kwa miguu miwili uanze kuongea, lazima moto unawaka kweli kweli. Kwa hiyo tuombe Mungu awashe moto ndani yetu, that we will be able to preach the gospel wakati wote, mahali popote. And this is what we are called for. Hatutafanya basi ni ole wetu, na tukifanya pia hatuna cha kujivunia. Najaribu kufananisha na mzazi umnunulie mtoto nguo alafu anze kujivunia. It is your responsibility.
Mm.
You should also pray for those who are going to hear this good news, the grace to receive and accept it.
Mm.
Kwamba kabla hatujaondoka kwenda, kabla hujasema na mtu, basi Mungu ampe pia neema ya kusikia.
Mm.
Na hii inawezekana kupitia maombi peke yake.
You cannot depend on your own understanding. Neno la Mungu limekataza. Kama kuna mtu anaweza kufungua ile Methali 3:5-6. Usitegemee uzoefu wako, usitegemee uelewa wako au akili zako kwenda kuhubiri Injili, utapigwa. We need to pray so that Mungu atatupa roho wake, atatujaza nguvu zake ili tuende sio kama sisi bali kama yeye. Ambaye aliyopata anaweza kufungua.
Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako.
Katika kila kitu ambacho tunafanya tumtegemee Mungu. Katika huduma tumtegemee Mungu. Na tukumbuke kwamba maombi ndio silaha kubwa kuliko zote duniani. Kuna watu wanajua majina ya silaha. Najua Menda anaweza kunisaidia vizuri. Lakini that is nothing kwenye maombi. Maombi is more powerful than any weapon in this world.
Yes.
Na ndio inaweza kutangulia kwenda kufanya vitu wakati sisi hatujafika.
Amen.
Amen. If you will commit this ministry, if you will not commit this ministry through prayers, you will likely fail. Nakumbuka last Sunday tulikuwa na semina ya wahudumu. Pastor akawa amesema, yaani kama unafanya huduma hujajiandaa utatoka ngeu. Na ni kweli tunahitaji maandalizi kwenye maombi ili tuweze kufanya huduma. Mungu atusaidie. So kila mtu atenge muda wake kwa ajili ya kuombea huduma hii ambayo tumepewa na ni agizo kuu, na kila mtu ana wajibu, ili kila mtu kwa namna yake aweze kuihubiri Injili pale alipo kwa mazingira yake. Another means of preaching the gospel, social media. Nikiangalia hapa kila mtu ana access na at least one social media. Kama uko Facebook basi utakuwa Instagram. Kama uko Instagram basi WhatsApp. Kama sio WhatsApp basi Telegram, TikTok na nyingine nyingi. Use all social media that you are access with to tell people and the entire world of the love of God. Na hii by the way ndio njia mimi naiona ni rahisi kuliko zote. Mimi nimejiwekea utaratibu. Nina utaratibu wa kuposti. Kuna Bible version ambayo nimedownload kwenye simu yangu. Inaitwa YouVersion. Huwa inatuma mistari ya Biblia kila siku. Ikifika saa 6 usiku inatuma. Kwa hiyo mimi huwa naamkaga, nikifanikiwa kuamka saa 9 tatuma muda huo, nikishindwa basi ule muda wa saa 2 nikiwa njiani kuelekea ofisini tatuma. Na muda mwingi nilikuwa natuma kwa Kiingereza tu, inavyokuja na share. Nilikuwa sijui kama watu wanasoma. Then one of my colleague akaniambia, wewe unaposti na Kiswahili basi usio wengine Kiingereza hatuelewi. Kwa hiyo nikalifanyia kazi, nikaanza nikiposti Kiingereza na posti na Kiswahili. Siku nyingine tena jioni kama kwenye saa 12 hivi nadhani, kuna kaka mmoja tulikuwa naye Ifakara, alikuwa ni mwenyekiti wangu wa Kasfedha. Akaja inbox akaniambia, mtumishi, you don't know what you have done to me today.
What is it? Ananiambia, I needed this. And I was like, kwani leo niliposti nini? Nikaenda kuangalia imeshafika jioni na kwani leo niliposti andiko gani? Nikaenda kuangalia kwamba hasira inakaa kifuani kwa mpumbavu. Kwa hiyo hilo neno alikutana nalo na likamponya hiyo siku. Sijui sasa angelala ingekuwaje. Kwa hiyo nikajua wow, kumbe what we post as believers matters a lot. Watu wanasoma na inafanya mabadiliko kwenye maisha ya watu. Before mimi nilikuwa nafanya tu, lakini nikaja kugundua kumbe this is something. Another means of preaching the gospel is to meet the need, to do charity, reaching out to people. How do you do that? By identifying people in need inside the church and outside, and find ways to meet those needs, even if it is a part of them. But by doing that, we will be preaching the gospel. Ukifungua ile Wagalatia 6 mstari wa 9 hadi wa 10.
Neno la Mungu linasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
Amen. Naamini tumesikia. Mimi nasisitiza tunatuwatendee watu wote mema, hasa jamii ya waamini. Mtu unapomgusa akiwa na uhitaji, ukakutana na hitaji lake wakati ule.